E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nampenda mpenda pendeza, nampenda mpenda. Kwa nini nimeanza na wimbo? Ni moja kati ya wimbo ambao limetokea kuupenda sana, ni kutoka kwake Darassa na Harmonize Konde Boy. Sasa e bwana, jana sikuwaletea story kutokana na kwamba jana bwana niliamua nipoe. Kuna sehemu nilikuwa nimepoa. Kuna sehemu nilikuwa nimepoa. Kwa hivyo nikajikuta nashindwa kuwasogezea habari moto moto ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu nilikuwa nimepoa sehemu fulani hivi. Sasa nimerudi leo kwa kasi ya ajabu. Japo ndio hivyo nimechelewa, lakini niko hapa na hautonikosa tena. Tuanze na hii. Mke wa Ricardo Momo Miss Nino alijifungua siku ya jana. Miss Nino ambaye siku ya juzi nilikuletea ugomvi ambao Maimartha alidai kwamba upo kati ya Miss Nino na Ricardo Momo. Miss Nino sijui kachana chana vitu pale nyumbani anapoishi na Ricardo Momo, masofa, vitanda, sijui nini, mafriji kapasua, TV kapasua. Aliondoka na AC mle ndani. Watu wakafurahi kweli kweli kwamba sasa AC Maimartha aliondoka nayo akaipeleka wapi? Maimartha alipiga simu kwa Miss Nino, Miss Nino akakataa akasema hapana, yeye hajagombana na mume wake Ricardo Momo. Maimartha alisema chanzo ni meseji za Ricardo Momo na Malaika Miss Nino alizifuma. Sasa hiyo story baada ya kuwa nimekuletea juzi, jana mke wa Ricardo Momo amejifungua. So unaweza hapo ukanipa jibu hapo kwenye comment section kwamba je, alichokisema Maimartha ni kweli au si kweli? Kwa sababu kama juzi aligombana alafu jana akajifungua, hiyo imekaaje hiyo? Sasa baada ya kuwa amejifungua mke wa Ricardo Momo Miss Nino, unajua mtoto jina lake ameitwa nani? Mtoto jina lake anaitwa AALIYAH wewe. Sasa kaa hapo nikujuze ilivyokuwa. Kaa hapo nikujuze ilivyokuwa. Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video akiwa anaenda kumsalimia Miss Nino shemeji yake sasa, mke wa Ricardo Momo hospitali. Video inaanza, Diamond Platnumz alikosea chumba pamoja na hospitali ambayo alitajiwa na alipewa namba. Kwa hivyo akawa ameenda hospitali nyingine na akawa amevamia chumba cha watu wengine kabisa ambao pia walikuwa wamejifungua mle, kulikuwa na mzazi. So jamaa akasema da, nimeaibika kweli kweli, lakini akamwachia chochote kitu yule mtoto ambaye Diamond Platnumz alivamia kwenye kile chumba chake. So akawa amehama pale hospitali na akaenda hospitali nyingine ambayo ilikuwa ni sahihi sasa alipolazwa huyo Miss Nino. Sasa sijui ilikuwaje kuwaje, yani mpaka mtu anapewa namba za hospitali sio. Sielewi communication hapo ilikaje kaje, lakini ndio hivyo, jamaa alikosea, akawa ameenda hospitali nyingine akaingia chumba cha watu wengine, ndio hivyo. So alipotoka pale akaenda kwenye hospitali sahihi sasa hiyo ambayo shemeji yake Miss Nino amejifungua pale. Sasa unajua kwenye kikofia ambacho Miss Nino alikuwa amekivaa, Diamond Platnumz alipoingia pale kwenye kile chumba, Miss Nino alikuwa amevaa kikofia hivi. Kikofia hivi kichwani mwake kimeandikwa Mama AALIYAH. Mama AALIYAH. Huo ni uthibitisho wa kwanza, lakini uthibitisho wa pili, Ricardo Momo amefanya interview na Ricky Media, ameulizwa kwamba bwana ni kweli mtoto anaitwa AALIYAH, anaitwa AALIYAH, na Ricardo Momo akathibitisha kwamba ni kweli mtoto anaitwa AALIYAH, na anadai kwamba yeye bwana watoto wake wote, yani anakuaga na majina kabla hajapata hata watoto. Unajua zile kwamba mtu anakuwa kabisa na kwamba mtoto wako wa kwanza ataitwa mtoto fulani, mtoto wangu wa pili ataitwa jina fulani, mtoto wangu wa tatu ataitwa mtoto fulani, yani hivyo. So Ricardo Momo anasema yeye ni baba wa aina hiyo, kwamba anatoaga majina, yani anakuaga na majina ya watoto wake kabla hata hajawapata wale watoto. So amefanya interview na Ricky Media, tumsikize kwa ufupi alafu nikusogezee maoni ya watu wanasema nini.
Tumeona shemeji yetu pale Diamond alivyoenda kumuona kwenye video ambazo ameziposti Diamond Platnumz. Shemeji yetu kuna kilemba fulani kakivaa pale, imeandikwa Mama Aaliyah. Nikasema ndo jina lake, jina la mtoto.
Ah, ile Mama Aaliyah. Si jina, kwa nafikiri jina lina ubaya gani?
Jina la mtoto?
Jina la mtoto.
Ah, watu wakasema bwana, inaonekana familia jina hili ni jina penda. Sasa mlitoa hiyo jina eh? Au Diamond kalitoa?
Ile jina toka jina toka. Unajua mimi nilivyo tabia yangu na kitu kimoja. Mimi ni baba ambaye ninakuwa natoa nafasi. Yaani sipendi kutumia nguvu kwenye familia yangu. Moja ya ahadi yangu ninapopata mtoto wa kiume basi mimi mwenyewe ndo nampa jina.
Okay.
Baba kama baba. Wa kike, kwa hiyo tutakaa discuss unachokipenda mwenzangu basi tutafanya.
Okay.
Ni jina ambalo kitambo ni yaani mimi mara nyingi mimi watoto wangu kabla, unajua mimi nilikuwa na plan za majina kabla sijapata watoto.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema tukimkosa kama Shem, tunampata kama mtoto. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Huyu anasema swadakta kwa sababu kwamba haki vile familia inahekaeka hii hadi waolewaji wote ni heka heka. So huyu hapa anasema eti Aaliyah wakimkosa kama shemeji watampata kama mtoto. Sasa watu wanahoji kwa nini asingeitwa Zuhura? Ricardo Momo huyu anasema yeah. Huyu anasema kwamba wananongwa sana watu. Huyu akaja akasema hili nalo do. Huyu anasema kwamba wanajua kutuchanganya. Huyu anasema kwamba nachoka mimi. Kwa sababu kwamba nyie mbona ni jina kama jina lingine tu da. Huyu anasema kuwa Lia, namkaribisha Lia Li. Kwamba Lia namkaribisha Li, Lia Aaliyah. Huyu anasema kwamba ila nyie kwa sababu kwamba huku sasa ni kumchanganya adui. Huyu anasema sana tu sana. Huyu hapa anasema kitu cha kawaida kabisa hicho mbona. Kwani huyo Aaliyah ana hatimiliki ya hilo jina? Huyu anasema tatizo sio hilo. Kuna kitu anamaanisha kwa nini hilo jina. Huyu anasema wanapenda kuyakuza mambo kwa sababu kwamba yani waje wanapenda kukuza mambo kinyama. Huyu akaja akasema shemeji akikupenda mke wake anakuzaa. Mbona hiyo ni kawaida tu. Shemeji akikupenda mke wake anakuzaa.